Ilivyompendeza kufanya mabadiliko ya baraza la mawaziri. Mheshimiwa Spika, naomba uniridhie nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuniamini, kumsaidia katika majukumu yake na kuja kushirikiana na waheshimiwa wabunge wenzangu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuweza kutekeleza majukumu yetu. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa kwa mujibu wa kanuni ya 34, kanuni ndogo ya pili na kanuni ndogo ya 4 ya Bunge, kanuni ndogo ya 4, Bunge linakutana hadi saa 7 mchana na kusitishwa mpaka saa 11 jioni, na baada ya hapo Bunge huendelea kukaa mpaka saa 1 na dakika 45 usiku, ambapo Mheshimiwa Spika husitisha shughuli na kuliahirisha Bunge hadi siku nyingine. Mheshimiwa Spika, na kwa kuwa katika mkutano wa 11 wa Bunge unaoanza leo, waumini wa dini ya Kiislamu wamo kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambapo katika kipindi hicho hutakiwa kuswali na kufuturu kila siku ifikapo saa 12 na dakika 30 jioni. Aidha, waumini wa dini ya Kikristo wanamalizia kipindi cha Kwaresma. Mheshimiwa Spika, na kwa kuwa ili kuliwezesha Bunge kutekeleza shughuli zake zilizopangwa kikamilifu na kwa wakati huo huo kuwezesha waheshimiwa wabunge wa dini zote kuswali, kusali na kufuturu kwa wakati mwafaka kwa mujibu wa taratibu za dini zao, inabidi Bunge litengue kanuni ya 34, kanuni ndogo ya pili na kanuni ya 34, kanuni ndogo ya 4 ya kanuni za kudumu za Bunge kwa mujibu wa kanuni ya 174 kanuni ndogo ya kwanza. Hivyo basi, Bunge linaazimia kwamba kwa madhumuni ya utekelezaji bora wa shughuli za Bunge wakati huu wa kipindi cha Kwaresma na kipindi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, moja, kanuni ya 34(2) ambayo inaelekeza kwamba Bunge litakutana hadi saa 7 mchana, ambapo Spika atasitisha shughuli yoyote itakayokuwa inafanyika hadi saa 11 jioni itenguliwe, na badala yake Bunge linapositishwa saa 7 mchana liendelee na shughuli ifikapo saa 10 jioni badala ya saa 11 jioni. Na kanuni ya 34 kanuni ndogo ya 4 ambayo inaelekeza kwamba Bunge litaendelea kukaa hadi saa 1 na dakika 45 usiku, ambapo Spika atasitisha shughuli na kuliahirisha hadi kesho yake itenguliwe, na badala yake Bunge liahirishwe ifikapo saa 12 jioni. Utaratibu huu utatumika wakati wa mfungo mtukufu wa Ramadhani tu, na baada ya mfungo huo kukamilika Bunge litarejea katika utaratibu wake wa kawaida. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.